Babake mgonjwa, alishindwa kusaidia babake mgonjwa akikufa, alienda matanga tu, anakuja kuniadvise mimi niishi na mamangu.
Mahali anaheshimiwa.
Exactly.
Ukiwa na mama kama huyu mwenye ako na nguvu, unafaa umfungulie.
Oh, joka kama kako kasoso katindiri, akatindiri kako kana nguvu. Ukuje kuni advice venye mimi mamangu ako na nguvu, wewe mamako katindiri kamesimama, akawezi fanya kazi. Aka kasoso akawezi fanya kazi. Sikanaweza fanya kazi pia. Aujui kanaweza fanya kazi. Mamako ndo hawezi fanya kazi, umfungulie huko USA. Ama kazi yako ni kunyongesha. Aka kasokoro, kasokoro, aka kasokoro. Ndo kawezi fanya kazi.
Business kubwa because within a month he was making over a million in TikTok Kenya.
Okay, na wewe umekuwa USA 7 good years. Captain Sammir amekuwa 7 good years. Akuje aseme nini amefanyia mamake? Captain Sammir, umekaa ushago, umekaa USA 7 good years. Kazi yako ilikuwa kunyongesha Anabenta. Kazi yako ilikuwa kunyongesha Anabenta. Wewe umekaa USA 7 good years.
Mtu akiuza chip.
7 good years. Huwezi saidia mamako, huwezi mpeleka mahali popote.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Exactly.
Rie biashara kubwa, aende afanye kazi.
Anani advice wenye tafuta mimi TikTok. Unani advice, anani advice venye mimi nitaitadidi. Anani advice venye mimi nitakana mamangu nimfungulie restaurant. Wako umefungulia restaurant. Wake amefungulia restaurant. Mama Captain Sammir wako amemfungulia restaurant. Huyu baba yako aki, may his soul rest in peace, akikufa na 50 kgs, huyu baba yako akikufa na 50 kgs akiwa kwa wheelchair, si Captain Sammir alikuwa analazimishwa, alikuwa analazimishwa, anaambiwaje? Anaambiwa akiwoye, endo kanunulie babako Pampers. Captain Sammir anakataa. Si Captain Sammir hata alishindwa kusaidia babake mgonjwa, alishindwa kusaidia babake mgonjwa akikufa, alienda matanga tu, anakuja kuniadvise mimi niishi na mamangu.
Mahali anaheshimiwa.
Exactly.
Ukiwa na mama kama huyu mwenye ako na nguvu, unafaa umfungulie.
Oh, joka kama kako kasoso katindiri, akatindiri kako kana nguvu. Ukuje kuni advice venye mimi mamangu ako na nguvu, wewe mamako katindiri kamesimama, akawezi fanya kazi. Aka kasoso akawezi fanya kazi. Si kanaweza fanya kazi pia. Aujui kanaweza fanya kazi. Mamako ndo hawezi fanya kazi, umfungulie huko USA. Ama kazi yako ni kunyongesha. Aka kasokoro, kasokoro, aka kasokoro. Ndo kawezi fanya kazi.
Business kubwa because within a month he was making over a million in TikTok Kenya.
Okay, na wewe umekuwa USA 7 good years. Captain Sammir amekuwa 7 good years. Akuje aseme nini amefanyia mamake? Captain Sammir, umekaa ushago, umekaa USA 7 good years. Kazi yako ilikuwa kunyongesha Anabenta. Kazi yako ilikuwa kunyongesha Anabenta. Wewe umekaa USA 7 good years.
Mtu akiuza chip.
7 good years. Huwezi saidia mamako, huwezi mpeleka mahali popote. Umesaidia mamako na nini? Ona zile manguo zenye mamako anavaa, masweta za 50 50, masweta za 50 50 na zile marinda za mia mia. Bloody fuck it. Unakuja kuni advice vile mimi mamangu ataishi.
Huyu mamako hata akinyesha niko sure anajifunga na manguo. Mamako akinyesha, Captain Sammir anakaa kujifunga na manguo. Unasikia Captain Sammir, mamako akinyesha hata anakaa kujifunga na manguo za nini? Huyu mamako hata anakaa kujikojolea. Anakaa kujikojolea. Bloody idiot. Unakuja kunini? Ona mamako anakaa kunuka hata mavi. Mamako anakaa kunuka mavi. Unakuja kwa address mama ya nani? At least mimi mama yangu akiuza hiyo chipo penye anauzia, ako Nairobi. Ona mama yako penye anakaa. Ndio kabla kuja address wangu. Hata nimesema, hata mama ya Malisafi, hata mama ya Malisafi ni malaya Kisumu, mwenye alikuja kuambia mama yangu anauza chipo. Mama yake ni malaya Kisumu, mama ya Malisafi ni malaya Kisumu, anauza sukari nguru. Hata huyo Malisafi alikuja kuambia mama yangu anauza chipo. Mama yake ni malaya Kisumu. Mama yake ni malaya Kisumu na anauza sukari nguru. Huwezi kuja kudiscuss mamangu na mamako hayuko better. At least upgrade your mother. Kwani mamako ni lawyer? Mamangu mwenye anauza chipo, mamako ni lawyer. Make sure mamako anafanya kazi kwa ofisi kabla ukuje utukane mamangu. Last Kid J. Last Kid J, I cannot ignore. I cannot ignore. Ati focus na Sammir. So Malisafi alikuja kuambia mamangu anauza chipo Lang'ata, anauza chipo Lang'ata. Mama Mwiti anauza chipo Lang'ata. At least mamangu ako na biashara huko Lang'ata. Mama Captain Sammir, mama ya Malisafi, Malichiedha. Mama ya Malichiedha. Guys, kama mlienda matanga ya sister Malisafi, uliona kwenye kwa kina Malisafi kunakaa. Kwa kina Malisafi guys, umaskini oehae na kijana ako na saloon. Ako na masaloon. Kijana ako na saloon. Anaringa ako na saloon 24/7. Kwa kina Malisafi hata choo ya kukunia. Choo ya kukunia hakuna. Wageni walikuwa wanakunia kwa mahindi. Wageni walikuwa wanakunia kwa mahindi. Guys, huko hata sister Malisafi mkubwa. Sister ya Malisafi mkubwa. Sister ya Malisafi mkubwa alikuwa anakaa kama mama ya Captain Sammir. Sister ya Malisafi ule mkubwa anakaa kama ni katindiri, ni katindiri, ni kashosho. Ni kashosho kama Captain Sammir. Kama mama ya Captain Sammir. Sister ya Malisafi mkubwa. Kila wakati familia ya Mwiti. Kila wakati familia ya Mwiti. Kwani mamangu ako TikTok? Mimi mamangu ndio sio mtu. Kila wakati mama ya Mwiti, kila wakati mama ya Mwiti. Na wakanyaga properly. Mtu anakuja kuniambia Mwiti stop, Mwiti stop. Unatukana. Mimi hata kwanza ni kompeti sana. Mimi mtu akinitusi na make sure najua mpaka kwenu. Unanitukania mamangu na make sure. Nataka kwanza guys, kwanza nataka kwenda Kisumu next week. Nataka kwenda Kisumu next week, naenda kwa kina Malisafi. Do not fucking play. Kama ulienda burial ya kina Malisafi, nataka kwenda kwa kina Malisafi, nataka kurudi kwa kina Malisafi tena. Don't fucking play with me, oh. Kabla utukane mamangu, make sure mama yako ako very, very, very okay. Podium itawaka leo. Hey, hey. Hiyo utaenda kutishia au ma TikTokers wajinga. Au utaenda kutishia au ma TikTok ati podium leo itawaka. Malisafi, bring it on. Guys, unataka niwakumbushe kitu. Even way before Malisafi. Wacheni venye mnaona Malisafi John Mwiti alitulia siku hizi. Wacheni venye mliona hata Mwiti ametulia siku hizi. Even way before Malisafi, there was Prince Mwiti. So Malisafi anakuja anaweza tishia nani sasa? Malisafi anaweza tishia nani sasa? Kama ni bully, hata Geoffrey mwenyewe tunabuliana, tunapelekana properly. Hata Geoffrey Mode comedian mwenyewe. Tunapelekana properly. Hana alisema wewe ni shoga. The last time I checked, kuna mtu alikuwa ananyonya kuma. Baby girl, the last time I checked, kuna mtu mwenye alikuwa ananyonya kuma na si mimi. Kuna mwanamke alikuwa ananyonya kuma na si mimi. The last time I checked. The last time I checked, kuna mwanamke alikuwa anafinga mwanamke mwenzake. The last time I checked. Yeah. Endo mkamwambie the last time I checked, kuna mwanamke alikuwa ananyomea kinembe ya mwanamke mwenzake. Yeah, unajua nimezeeka, nimechoka. We, na kweli mchambano si mchezo. Anga nazeeka. Oi. Kai, na nimekuwa mkongwe. Akile nimechambana dakika 2 nimesweat hivi. Mungu Baba. Mungu Baba, kila atanisaidia kuchambana Mungu Baba. But anyway, ndoka kamchawi, ndoka kamchawi kama mama Captain Sammir. Kamchawi kama mama Captain Sammir, mchawi wa Kisii. Ndio huyu mchawi wa Kisii amezaa mtoto mchawi kama yeye. Amezaa mtoto mchawi kama yeye. Kamchawi ka Kisii ndo aka. Ya huyu mama ya nani, mama ya Captain Sammir. Sasa alikuwa ananyongesha Captain Sammir. Labda anyongeshe Captain Sammir ndo Captain Sammir amsaidie. Lazima mama Captain Sammir anyongeshe Captain Sammir ndo amsaidie. Yeye ameshindwa kulea mama yake, anakuja kuniambia mama story za mamangu. Oh! Mamangu anauza chipo, lakini at least hata mamako akaifiti. Si at least hata akaifiti. Huyu mama hata upepo ikikuja si inaenda na yeye. Hata upepo ikikuja si inaenda na yeye. Si hata upepo ikikuja inaenda na huyu mama. Ama nyinyi mnaonaje? Mimi guys, mimi nimesema tena. Mtu atani guys, nobody will mention my mama, my mother again. Kama guys, kama nataka niwaulize. Guys, let me ask you a question. Guys, mimi jana niliongelelea Captain Sammir kwa mchambo yangu yoyote. Hata nilikuwa najua Captain Sammir ana exist. Nilikuwa najua Captain Sammir ana exist. So mtu asiniambie stop. Nilikuwa najua Captain Sammir ana exist. Si amefungua live leo usiku akasema acha nitukane. Kwanza huyo Jilo sijui Ntinyari. Na ametoa mimba 7. Ametoa mimba 7. Jilo Ntinyari ametoa mimba 7. Kwa by the way, Jilo, by the way, Jilo nikulipe pesa ngapi? Kwani aki walai kulelewa. Guys, aki nyinyi Gen Z kupenda pesa itawa cost. Imagine Jilo. Ebu Jilo toa hiyo mimba kabla ueneze hiyo mbegu. Jilo Ntinyari, endo katoa hiyo mimba kabla ueneze ujinga kwa dunia. Aki walai, aki kupenda pesa itawa cost. Imagine umebeba mimba ya huyo mjinga. Imagine umebeba mimba ya Captain Sammir. Hey! Imagine. Wasichana kweli mnavumilianga. Wasichana mnavumilianga. Wasichana ukipenda pesa utaki kujitegemea, una end up kama Anabenta. Unaenda unazalia mtu mwanaume mjinga, unakula pesa zake mwezi mmoja, una mwezi mbili unapata mimba, unamzalia, anakuacha. Anakuacha. Unaenda unamzalia, anakuacha, unakuwa kama Anabenta. Unabaki ukitafuta wanaume wengine wa kulelea mtoto. Woo! Why? Why? Karibu mchambo iniue. Karibu mchambo iniue. Why? Wameanza kuniroga. Why? Mama Captain Sammir ameanza kuniroga. Nimeanguka je kwa hiyo kitanda? Mbona sikuwa nimejua nimefika mwisho?
Mungu Baba, ki Mama Captain Sammir ameanza kuniroga. Jehova Nisi. Mama Captain Sammir ameanza kuniroga. Mungu Baba, I come before you, please. Protect me with your blood of Jesus, please. Protect me with your blood of Jesus, Lord Almighty. Protect me, oh, hey. Aya, na nimemaliza. Nimemaliza mchambo. Captain Sammir, you have been schooled. Usijaribu tena kuniletea ujinga. Before insulting my mother na venye anauza nini, aka kamama kako at least kaeke maisha mzuri. Na nimesema mama ya Oscar Whiskey ni malaya. Ni malaya nini msichana, ndio maana alizaa malaya kama yeye. Mama ya Oscar Whiskey ni malaya Coast. Ni malaya Coast, mama ya Oscar Whiskey. Ni kamalaya Coast, ndio maana alizaa malaya kama yeye. Oscar Whiskey, uko USA umalaya. Uko USA umalaya tu. Oscar Whiskey. Uko USA umalaya. Umalaya. Juu mama yako ni malaya. Ni malaya huko hivyo Mombasa. Akazaa malaya kama wewe. Oscar Whiskey anaomba mboro ya Captain Sammir. Si Oscar Whiskey ni mboro ya Captain Sammir anaomba? Kwa sababu ni malaya. Uko USA na huwezi jitegemea. Uko USA na huwezi jitegemea, unategemea wanaume. Umbwa. Oscar Whiskey, uko USA na huwezi jitegemea. Kazi yako ni kutegemea wanaume. Kutegemea na huyo mzee wako wa 100 years old, unaongojea kufe. Unaongojea kufe upate mali. Imagine kukua USA. Na nini? Na nini? Na umeolewa na 100 year old. Mtu asinilete ujinga. Ana alisema uachane na mtoto wake. Ana alisema uachane na mtoto wake. Nitakanyaga. Ambia baba mtoto akiniletea ujinga nakanyaga. Mama ya mtoto akiniletea ujinga nakanyaga. Sibakishi hata hivi kidogo. Ala. Sibakishi kidogo. Nitawakanyaga wote mpaka waniheshimu. Watakuwa wananiona nikipita wanatoroka. Usikuje kuniambia ati Ana alisema wachane na mtoto wake. Kwanza wewe anapenda. Kwanza kama mtoto unajiona Captain Sammir. Hata usifanye hata niongee mbaya, acha ninyamaze. Usifanye niongee mbaya. Kama unajua mtoto ni Captain Sammir, make sure umemlea na umfunze tabia. Hatutaki tabia kama za babake kwa hii dunia. Hatutaki tabia kama za babake kwa hii dunia. Make sure unamlea vizuri. Captain Sammir, next time ukisikia ku advise mama ya mtu, anza na huyo mchawi. Unasikia? Captain Sammir, kabla ni end live. Captain Sammir, next time ukisikia ku advise mama ya mtu, anza na huyo mchawi. Anza na huyo mchawi na huyo babako mwenye alikufa akiwa na 50 kg. Uanze naye kwanza. Unasikia? Uanze nao kwanza. Sawa? Uanze nao kwanza. Unasikia? Na mwenye unaniandikia hapa ati depression is real. Depression gani? Kwani hujaenda Tikilip ujue venye Mwiti yako? Hujaenda Tikilip? Which depression? Umefika Tikilip? Hebu enda Tikilip ujaze jina Prince Mwiti. Alafu ukuje uniambie kama niko na depression gani? Takataka municipal. Depression gani? Bloody idiot. Juu nimekosa pesa ama nimekosa nini? Ndio nikuwe na depression? Bloody fucking guys. Kwaherini, bye bye. Nimeishia na nimekanyaga. And I'm very unapologetic. Wakifungua live tena, watusi mama yangu, narudi tena natusi tena mama yake. Mtu akinitusi na kuna mtusi. Tit for tat. You can never bully Prince Mwiti. Never.
You can never, and I repeat again, you will never bully the commander. Okay. Salute the president. Akiend live. Salute the president. Akiend live. Eh, Mungu, salute the president kabla end live. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, raha tupate na ustawi. Salute the president. Motherfucker. Captain Sammir, you have been schooled. Motherfucker. Hawa ni nani? Huyu ni mchawi wa huko Kisii. Wacha hata nisiongelelee huyu. Huyu ni mchawi wa huko Kisii. Huyu ni mchawi huko Kisii. Ni mama Captain Sammir. Ni mama Captain Sammir. Huyu ni mama Captain Sammir. Nikamchawi huko Kisii kana ni kama mama Captain Sammir. Kamevaa nguo za mia mia. Mtoto wake akiwa USA. Mtoto wake akinyongesha wanawake USA. Ya, ndio huyu mama Captain Sammir. Ya, imagine. Imagine uko USA, kazi yako ni kunyongesha, unanyongesha watu mamako akikaa hivi. Na unakuja kuni advice yenye mimi nitakaa na mamangu. Na unakuja kuni advice kama nakaa na venye nitakaa na mamangu. Ona tu venye mamako anakaa, ona tu venye miguu ziko. Ona tu venye tumiguu twa mamako tuko. Hata hizi tumiguu sanaweza enda na upepo anytime. Mamako sanaweza enda na upepo anytime. Eh? Mamako sanaweza enda na upepo anytime. Na unakuja kuni advice yenye mimi nitaishi na mamangu. Takataka hii. Ukuje kuni advice yenye mimi nitaishi na mamangu. Kwanza kabla uni advice venye nitaishi na mamangu. Ndio ona venye mamako anakaa. At least mamako si akae supu. So at least hata uweke mamako akae supu. Ona venye mamako anakaa. Na ako na mtoto USA. Utashikwa leo. Ah, kwani ni wanyama wanakanga kwa jela? Kwani ni wanyama wanakanga kwa jela? Ati ndashikwa leo. Juu ni wanyama wanakanga kwa jela. Ai, mimi niliwaambia hata nikishikwa niende Kamiti na kwa bibi ya mtu huko. Siwezi teseka Kamiti. Hata siwezi teseka Kamiti. Mimi Kamiti nakuwa bibi ya mtu. Nakuwa bibi ya mtu, nakuwa nakuleta mkate na dalili na chakula ya nini. Mimi hata simu ndakuwa natumia. Unakuja kutishia nani sasa? Mimi Kamiti nakuwa bibi ya mtu huko hivyo, mimi ndakuwa na kusema huko. Unakuja kuniambia ati nashikwa, nashikwa juu ya nini sasa? Ama unataka unakuja kuogopesha nani? Hao askari wamelipwa kunilinda, si kuni threaten. Kenyan police, according guys, jifunzeni vitu. Kenyan police are paid kunichunga with my taxes. Kunichunga, not to threaten me. So nafaa kuogopa ama? Nafaa kuogopa ama? Nafaa kuogopa polisi ama? Eh? Nafaa kuogopa ama? Hey, msinilete. Mtu atakuja kuattack mama yangu alafu mkuje muninini, mkuje munitishie. The police ni utumishi kwa wote, they are our servants. So huwezi kuja kunitishia maisha ati na polisi, ati utashikwa wewe. Nitashikwa wapi? Ala. Chomoa ni Nyambe, chomoa ni Nyambe ni Pesh Musau. Pesh Musau. Na nyinyi wanawake mnapenda kuniita chomoa ni Nyambe, na venye niliona wanawake kwanza hata ndo chomoa ni Nyambe. Wanawake hata ndo chomoa ni Nyambe number 1. Mnapenda kuniita chomoa ni Nyambe, na nyinyi wanawake ndo chomoa ni Nyambe number 1. Simuliona mpaka hata Cyril. Cyril ni kama ndo chomoa ni Nyambe pia. Cyril, uko na ya Cyril venye inafanya, ya Cyril inafanya ya mimi hata niko tight kushinda ya Cheryl na Pesh Musau.
Mnapenda kuniita chomoa ni nyambe. Chomoa ni nyambe nini? Na zenye hata ndio wasi. Chomoa ni nyambe what? Wewe mnikome. Mnikome, mnapenda kunitusi ati chomoa ni nyambe. Chomoa ni nyambe na nyinyi ndio mnadinywa huko kwa mikundu. Hata kunishinda. Uko na Pesi Musau na venye makende ya Big Daddy iko 50 iko refu. Makende ya Big Daddy iko refu inaingia mpaka makende inabaki kining'inia. Pesi Musau. Pesi Musau anaingililiwa ndani, chomoa ni nyambe. Anaingililiwa chwa mpaka makende ina mpaka na mimi ndo mnaniita chomoa ni nyambe. Chomoa ni nyambe wapi? Ya? Chomoa ni nyambe wapi? Captain Sammir, kama unadhani unavutanga bangi, mimi yangu ndio mbaya zaidi. Umesikia Captain Sammir? Usiniletee ujinga, nitawakanyaga nyinyi wote. Mimi mtu wakuje wanichokoze. Wakuje wanichokoze anyway, mimi na nani Cheryl na nani poleni na Pesi Musau. Poleni mimi guys, it was just a joke. Poleni, I was just joking. Nilikuwa na joke. Hao ndo hawajanikosea hao. Hawajanikosea, so wa deserve kumimi kuwatukana, kwa chamba. Poleni, it was just a joke. Yeah. Nani Mama Captain Sammir? Mama Captain Sammir ni mchawi. Mama Captain Sammir hauzi kitu, ni mchawi. Mama Captain Sammir ni mchawi. Nasema Mama Captain Sammir ni mchawi, Kisii hauzi kitu. Ati this guy is not okay. He is turning to be Chira. Lucy Gitari. I think guys, I think nilikuwa nimefocus sana kwa games au nijui mimi ni nani. I'm even worse than Chira. I think nilikuwa nimefocus sana kwa game hiyo mwaka mzima. Amjui Mwiti ni nani bado. Kama umeingia TikTok juzi, I think ni kama hujui Mwiti ni nani. I'm even worse than Chira. Ala, ni vile nilikuwa na tap tap usiku na tap tap usiku sichambanani, na tap tap usiku sichambani, nimeokoka. Mimi ni hatari bwana. You cannot bully me. You cannot bully me. Si nilikuwa nimeokoka hiyo mwaka mzima nikitap tap the screen na pudi. Umelewa? Mimi sijalewa. Sijalewa. Ati Jilon Chinyari anakutusi. Jilon Tinyari, unatusi nani na ulikuwa unatomboa mkundu? Jilo, unatusi nani na ulikuwa unatomboa mkundu gasiai, worthless human being. Unatusi nani na ulikuwa unatomboa mkundu nini na mkisi umbwai? Unakuja kutusi nani sasa we Jilon Tinyari? Eh? Unakuja kutusi nani Jilon Tinyari? Bloody fucking worthless. Jilon Tinyari, unaweza tusi nani sasa? Classless bitch. Mwenye unatafuta pesa, unatafuta pesa ukitukana familia yako, umpua hii takataka ya municipal. Sasa Jilon Tinyari hata anaweza tusi nani sasa? Ako kakajinga kajinga kanini kambembele hakana mbele wala nyuma, gasia hii ya mwanamke. Inaweza tusi nani sasa huyo? Utusi mimi intellect. Jilon Tinari, mimi hata siwezi argue na wewe, mimi am an intellect. Wewe na Anna Benta, you are classless human beings. You are classless human beings. Bro, unangoja bwana yako akuletee wanawake akinyonga na wanawake na bado unaenda kupata mimba yake. You are classless, you lack class. Ndo bishane na mimi. You are worthless in short.
Mimi na Jilo siwezi, guys, hata siwezi, mimi na Jilo tuwezi tukanana. Mimi hata siwezi kana the same nini, the same siwezi breathe. Guys, if guys I can be yapping a lot, but I'm an intellect. Mimi siko mjinga kama Jilo. Ni uongo. Oops, sorry Jilo, ni shetani. Ah. Oops, sorry Jilo. Ah, sandadu na nimeshamtusi. Si ndio mmeniambia amenitusi. Ah. Oops, sasa nyinyi ndio mmeniambia ananitusi, sasa ningedu. Ati intellect my ass. Guys, mimi hata kama narukaruka, I am an intellect. Na msee unaona ngati mimi ni mnyonge kwa hii app. Unajua mnanionanga ni kama mimi ni mnyonge sana. Usione mimi ni mnyonge. Huwezi kuja unaanza kunitusi, alafu nikikuri battle, unaanza kupanda pressure. Wanaanza kupanda pressure. Steve Nice anakutusi ndio mimi na Steve Nice we maintain a, guys, mimi na Steve Nice we maintain a certain kind of respect. Mimi na Steve Nice, guys, I knew even, guys, nilijua Steve Nice even way before anybody. Nilijua Steve Nice way before anybody else. Mimi na Steve Nice tuna maintain a certain kind of respect. Yenye hata tuwezi tukanana na yeye. Ati wewe uko na class. Mimi I am a very classy human being and very respectable in the community. I am classy and very, very respectable in the community. Ati sasa wewe uko na class. Yeah. Very, very, very respectable in the community. Ati nasi wewe ni shoga. Ah, yo nini kwani sasa mtoko sasa hata nikiwa shoga si mkundu ni yangu kusema tu kweli. Unajua sasa mimi nashangaa mwanaume ananiambia ananiuliza kama mimi ni shoga. Na si mkundu ni yangu. Hata nikitaka kutomboa mapua, nitomboe mdomo, nitomboe masikio, si mkundu ni yangu na viungo za mwili ni zangu. Hiyo inahusuaje sasa mtu? Nikisikia kutomboa mikono, si ni zangu? Ama ulikuwa unataka nikuonjeshe? Juu sasa sielewi mwanaume anakuja kuniambia ati wewe ni shoga na wewe ni mwanaume, kwani uko interested na mimi? Are you interested in me or what? Unanitaka ama? Eh? Kuniambia mimi ni shoga, kwani is it the first time nimesikia mimi ni shoga? Kwani ni mara ya kwanza nimesikia mimi ni shoga? Hiyo ni kitu naambiwanga kila siku mpaka hata na Pudi. Pudi ananishautianga kila siku. Sasa Captain Sammir ananitaka. Unaona venye Captain Sammir ako invested na mimi? Captain Sammir likes me.
I feel so good when
Captain Sammir ananitakanga. Muonangi, anaonanga mimi ni bibi yake mmoja. Anaonanga mimi ni bibi yake mmoja. Anapenda na anakutusi. Anabenta, unatusi nani? Anabenta, unatusi nani? Umpwa, motherfucker. Anabenta. Guys, mcheni ujinga, msikuje kuniambia stories za ujinga nitukanane, nitukanane mimi nikishikwa nishikwe peke yangu. Kama mtu amenichokoza niambieni amenichokoza. Nimreply. Mwache mchezo. Sasa na focus na hawa na huyu, na focus na huyu. Huyu mwenye anakuja ku advise mamangu. Advise mamangu venye nitaishi na mamangu. Ati kwa nini huwezi mfungulia restaurant? Wewe yeye amefungulia mamake restaurant. Yeye amefungulia mamake restaurant. Uongo Mwiti, sawa ni sawa. Tuachane na mastori za Anabenta, niko kwa Captain Sammir mimi. Tuachane na Anabenta, niko kwa Captain Sammir. Wachana na Anabenta. Niko kwa Captain Sammir saa hii. Ya sasa na address huyu mamake, huyu mamake mchawi ananiambia ati mimi nifungulie mamangu restaurant. Yeye amefungulia mamake restaurant. Captain Sammir, umefungulia kwanza mamako hiyo restaurant. Unani advice nifungulie mamangu. Unanifunza venye ndakaa na mamangu. Unanifunza venye ndakaa na mamangu. Captain Sammir.
Mutu anibaie lunch. Wewe Mose, kwenda huko na wewe ni mwanaume bloody fucking. Ubaiwe lunch lakini nini nasumbanga wanaume light skin? Si uende utombo ununuliwe lunch takataka ya municipal. Nini unasumbanga wanaume light skin? Mwanaume sasa hii mchana yote unaomba lunch mkundui. Bloody idiot. Nini nasumbanga wanaume nini? Nenda ukauze nini mkundu clinic kwa Koinange Street upate lunch. Bloody idiot. Bloody takataka. Bella, kwani umetoroka? Ya Rachel anakutusi. Rachel ananitusia nini? Rachel ananitusia nini? Guys, hebu msitaki story. Sitaki story zenyu. Hebu acha niwapandishe mniambie mnipe story. Sitaki story zenyu. Hebu acha niwapandishe. Na try kuwapandisha inakataa. Najaribu kuwapandisha inakataa. Najaribu kuwapandisha inakataa. Hebu niwapandishe. Mbona mnakataa kupanda? Ama mimi ndo sipandishi watu? Guys, mbona inakataa kupanda for real for real? Hello?
Hi babes,
Nena nami.
Uko aje?
Niko salama. Nena nami, kipi kikuletacho?
Kiniletacho hapa ni kuwa watu hawakujui kama ulikuwa mtii wa chai mwenyewe.
So, oh, okay. Walikuwa wamekuuliza. Teremka huko chini, bloody fucking. Walikuwa wamekuuliza kama nilikwanga wa chai. Mikunduthe. Haya, nani mwingine? Pande. Haya, link, nena nami, kipi kikuletacho? Okay, hebu najaribu kuwapandisha, mbona mpandi? Najaribu kuwapandisha, mbona mpandi? Hebu ngoja nipandishe. Acha niwapandishe. Mniambie, hi coach. Kwa nini mnashuka? Ama mimi ndo live? Guys, what is happening? Kwa nini mnashuka? Kwa nini mnashuka guys? Ama ni mimi network yangu ndio mbaya? What is not happening? Hello Matrivia, nena nami, kipi kikuletacho? Ni network yangu inashukisha watu ama ni nini? Ni network yangu inashukisha watu. Ni network yangu inashukisha watu. Mbona mnakata kupanda? Si mtume request mniongeleshe. Haya, acha nipande. Hi, hi, hi Greenwood.
Niaje?
Poa sana, nena nami, kipi kikuletacho?
Mbona wanakupeleka mbio hivi? Ulisikia ulisikia
Okay, nani ananipeleka mbio?
Anapenda.
Okay, anapenda ananipeleka mbio, anasemaje?
Ati nitoe ni nyambe.
Oh, nitoe ni nyambe na yeye ni lele. Yeye ni Steve wa Mlambezi.
Ai. Ngoja comeback.
Ya, akasema nini ingine?
Una akili.
Ya, acha nikwambie, unajua, acha nikwambie kitu wewe Greenwood.
Aha.
Unajua Anabenta ni mshamba.
Aha.
Anabenta ni mshamba. Si Anabenta alikuwa anafanya hapa alikuwa anauza simu hapa Thika. Unadhani Anabenta ati ameanza umalaya hapa juzi juzi? Anabenta ni mshamba, ametoka ushago juzi. Ametoka ushago juzi. Anabenta amenini, alikuwa na nini? Sasa alitombewa, alidinyiwa hapa kwa warehouse, akadungwa na misumari akidinywa na bwana ya wenyewe. Unadhani ati ni huyu malaya ameanza saa hii? Alianza kitambo.
Unajua Anabenta Kiza.
Si alidinywa hapa kwa nini kwa warehouse, akadinywa nini, akaangukia misumari.
Mwiti.
Karibu zimdunge.
Mi namjua. Unajua Hannah Benta ni neighbor yangu.
Yeah.
Ni neighbor wako wapi?
Huku ushago.
Ni neighbor wako wapi? Ushago.
Huku ushago.
Hebu acha nikuulize. By the way, aliniambia mimi naishi kwa nyumba ya kuku. Hebu acha nikuulize ushago. Ushago amejengea mamake. Amejengea mamake. Ama hiyo nyumba yenye wanafanyanga content ni anti yake?
Ajemjengea. Ni yake.
Si ni hiyo nyumba yenye wanafanyia content si ni anti yake?
Si ndio?
Eh, na mimi aliniambia naishi kwa nyumba ya kuku. Imagine aliniambia naishi kwa nyumba ya
We hujui. We hujui, aya, hii ni anti yake.
Hiyo ni nyumba ya anti yake, si ndio?
Eh.
Wewe wanaume wenzako wanatafuta pesa, wewe ni kazi yako ni umbea. Teremka huko chini bloody fucking. Katafute pesa kama wanaume wenzako. Wase wanaiba mashamba, wewe mwanaume wenzako wako wana nini? Wanapeana mimba, wewe uko hapo unalipia mishene. Toka utoka hapa bloody idiot. Kama ni anti yake inanihusu nini? Royal, Royal nena nami. Royal nena nami, usiogope.
Kwaje Mwiti?
Okay, kwa nini unaongea kama LGBTQ?
Niko na homa.
Ni nini usikuje kukufia hapa? Kwani uko na COVID?
Niko na homa.
Haya, nakuuliza usiongee kama mwanaume kwanza. Kwa nini unaongea kama LGBTQ?
Naongea hivyo niko na homa.
Uko na homa? Okay, sema kipi kikuletacho?
Hakuna.
Yeah. So umetuma request tu kuje ucheke unichekeshe ukiniridi ukiniambia hakuna. Oh, umekuja Churchill Show, si ndio? Takataka ya municipal LGBTQ bloody idiot. Nilisema sitaki stories za LGBTQ. Tangu mtake kuni set up nyinyi team LGBTQ. Sitaki stories za LGBTQ. Na mimi siko LGBTQ, nataka napenda kuma. Nataka kuma peke yake, kuma kuma. Mbele yangu nataka kuona tu kinembe kinembe kinembe. Tangu mwende kushikania huko mboro mgeuziane mboro kama breaks. Alafu mnirecord sura mkisema ati Mwiti Mwiti. Sitaki stories za LGBTQ tena. Nataka tu kuona kuma kinembe, kuma kinembe, kuma kinembe peke yake mbele yangu. Kuma kinembe, kuma kinembe peke yake. Sitaki stori za wanaume. Halo, nena nami.
Wetu mambo.
Poa sana, nena nami, kipi kikuletacho?
Kwaje Mwiti?
Juu nimekwambia niko aje sweetie.
Support kazi yangu.
Yeah, si nimekwambia niko poa. Sasa una lazima unisalimie mara 20. Aya, okay, kipi kikuletacho? Kipi kikuletacho? Nini imekuleta hapo? Umekuja kunionyesha umeshukwa kama umeshukwa uko na pembe. Bloody fucking. Umekuja fashion show, si ndio? Mpua hii. Fashion show kwa anapenda utapata huko sugar daddy, huko hakuna sugar daddy. Hakuna sugar daddy huku. Enda kwa live ya Nabendo huko utapata sugar daddy.
Babes.
Boy, alo sasa nena nami.
Hi babes.
Hello, your babes.
Tunachomoa lini tunyambe?
Bloody fucking chomwani nyambe na uko na matako kama Rachel Otuoma. Toka huko toka kwa hii live stream. Bloody fucking matako nusu kama Rachel Otuoma. Umejaribu kuikunja uioneshane hata iko. Siwezi kuwa na matako kubwa kama kukushinda na unitusi. Siwezi kuwa na matako kubwa kukushinda na unitusi. How dare you? Cartoon 47 toka kwa guest, sitaki kukutusi. Toka kwa guest, sitaki kukutusi Cartoon 47. Halo, Chiku, Chiku, Chuku, Chukue, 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 malo nena nami. Eh? Ati? Chukue, nena nami. Unataka aje? Oh! Oh!
Ametumwa na Anabenta, Mnigeria ametumwa na Anabenta aniroge. Woi, wametumwa na Captain Samir waniroge Mnigeria. Shindwe pepo mbaya. Shindwe pepo mbaya, mambo janipata. Samir umenitumia Mnigeria kuja niroge. Na nini hizo huyo Mnigeria amenipulizia nini? Huyo Mnigeria amenipulizia nini honestly? Shindwe pepo mbaya. Amefanya haya. Sami, nena nami.
Mwiti ni aje?
Poa sana.
Uko best?
Jaju, nimekwambia niko aje?
Hope unajibamba na hiyo live nilikutumia.
Okay, live gani?
Zenye nilikutumia. Hope unanyonga nazo.
Sikuona. Nini imekuleta hapa kijana?
Nakusalimia ama hutaki salamu?
Okay, pesa labu peleka Radio Jambo.
Suka macho.
Peleka leka huko jakataka hii mkundui na venye umenona kama mwanamke. Unakuja kuniita mpasuka macho na umenona kama mwanamke. Mwanaume unapeleka wapi hips? Unapeleka wapi hips na udinywi? Mwanaume mzima kama wewe unapeleka wapi hips na udinywi?
Wow.
Halo?
Halo?
Ya, sema nena nami. Kipi kikuletacho? Karibu kwa komanda.
Sio ndio umenipandisha, unasema aje?
Nimekwambia utume request umbwa takataka municipal. Nini nakusumbua? Mimi ndo nimekwambia utume request.
Mimi sijatuma
Ati mimi ndo nimekupandisha.
Umeona kama request.
Mimi ndo nimekwambia utume request umbwa takataka hii. Kwani uko na wazimu wa kijana?
Sio mvuruga.
Uko na wazimu?
Wazimu gani?
Ati
Si wewe unaleta hapa juu.
umetuma request ya nini? Na sio umetuma request. Kwani uko na wazimu? Mimi ndo nimekwambia utume request.
Wewe kijana.
Wewe kama uko na wazimu, kama umevuta bangi ndio kunywa maziwa ziteremke, bloody idiot. Ati unakuja kati mimi ndo nimekuleta juu. Na mnakwanga na mko na wazimu ama mko na nini? Na si mko na wazimu kusema ukweli. Halo, nena nami.
Mambo.
Poa sana.
Aje Mwiti?
Nimekwambia niko poa. Nena nami. Nena na president.
Ume
Speak with your president.
Like, what do you mean?
I am telling you, you speak with your president.
Okay.
Yeah. Nini kipi kikuletacho?
Kukuja kukusalamia tu.
Ah, okay. Wewe nikuulize.
Umeanza kunipandisha mori. Sasa wewe unapigwa tu block ya mkundu unaenda kujidinya na mamako na babako. Takataka. Idiota. Sasa unaona nimeingia sasa hata sijapiga hata shot moja. Mniambie pole kwa kazi, ndio nimetoka kazini. Niko hapa nataka hata kusalimia watu wangu team captain, niwaambie mko aje, mniambie venye mmekuwa mkitreatiwa hapa TikTok. Takataka kama hizi zinakuja zinaanza kuandika ujinga. Mtu anafikiri unaweza andika ujinga kwa live yangu kaka? Nani anaweza kudanganya tunaweza kuja hapa mimi kunibully? Before hata comment yako ifika hapa juu utakuwa uko Shakahola. So don't even waste your efforts. Don't waste your efforts. Pole pole, mnichukue pole pole, mimi sina haraka nyinyi. Wenye wanaenda kulala mlale. Mimi leo nataka niende pole pole huku. Hii kuniharakisha mnaniharakisha ah. Hii huyu anasema kwenda huko. Block that Chucky. Mwenye anasema kwenda huko. Block hiyo takataka. Ndiye ajua ako kwa captain. Pretty block that idiot inaitwa Chucky. Block that idiot. Get that idiot out of my life. Probably fucking. Blocked, confirmed, deleted. Una mute kwanza alafu ndio una block vizuri. Mute and then block. Get rid of it. Governor, mambo. Wananitia hasira, wanapendanga wakiniona nimekasirika. Yaani ndio naingia hivi TikTok, mumenianza vitino already. Ha? Haumpendi amani? Nimeingia hivi TikTok hata sijawasalimia umeanza kuniandikia ushenzi. Mpaka mmeniweka joto na nilikuwa baridi. Sasa wacha niende ni reduce. Na hii nini yangu haiongei siku hizi, ningeiambia reduce the heat. There is too much heat in this house. Now lazima niamke niende kuchange heat kwa sababu this is not okay.
Sasa mmenitia joto all of a sudden. Takuja kunipea stress bana. Mmenipea heat all of a sudden sasa. Ndio nimetoka saa hii kazini, hata sijakaa chini. Hata nioge na maji ya moto. Muniambie pole kwa kazi daddy. Thank you for working hard for your wife and your kids. Muniulize kazi ilikuwa aje. Sasa munakimbia kuni yeah? Munikaribishange vizuri ndio ninawapeanga chai mzuri mzuri. Sasa mnakuja kuniharakisha hapa. Na TikTok iendi mahali. How was work? Ah, work was good. Today it was a long day. Today was a long day. I started early in the morning. Watu unajua watu wameamini nafanyanga kazi. Unafikirianga nakaanga hapa TikTok ama sijui nalalanga kwa nyumba. Hata kama nafanya mara siku tatu, hata kama nafanyanga three times a week, eh? Bado nafanya kazi. So today work was good. I actually woke up at 4 a.m. Na hiyo kwangu is a miracle because I'm not a morning person. I woke up very early in the morning kwenda kutafutia watoto. Sasa ndio nimetoka mboka, eh? Nimefika kwa nyumba hata sijachange nguo, nimechange tu trouser ndio makende ibiwe na baridi vizuri. Nimekuja hapa kuwasalimia watu wengine wameanza kuangalia kichwa yangu. Sasa kichwa nitafanya aje? Kichwa si mimi, Mungu ndiye alinipea kichwa. Mapua hiyo ni kazi ya Mungu. Nikishinda kuoga kichwa ndio muniambie mbona hujaoga kichwa, lakini sasa siwezi badilika nipewe kichwa kingine. Si unaona mtu ukinyoa nywele unanona. Nikiwa na nywele mlikuwa mnaniambia nimekonda. Angalia venye nimenona vizuri, niko na mashavu kubwa kubwa. Kumbe ile ni nywele ndio ilikuwa inanikondesha. Nimenyoa nywele sasa hii mnaona mashavu venye imetokea vizuri. Mashavu imekaa vizuri kabisa. Mmekula dinner? Hapana, tutaorder na nyinyi hapa. Leo sisikii kupika na sisikii kufanya nini, tutaorder food. Wacha tukunywe na chai kidogo. Nilikula mahali nilikula lunch. I usually don't eat lunch. I usually don't eat lunch, but today nilikula lunch, so tupige na chai hapa kidogo. Tutaorder food. Tupige stories hapa. Kesho ni Friday kama kawaida. Friday unajua nafanyanga kazi masaa kama mawili matatu. Nyingi nafanya kutoka home. Conference calls na mambo kama hiyo. Yuko wapi our wife? Ah, our wife ako hapa na watch. My wife is watching right now. Nimemalizana na yeye, nime make sure ako vizuri. She's well taken care of. Ako na furaha, akaniambia mzee wangu sasa wewe ndio upige pige mdomo huko. Me I'm good. I'm happy. I'm enjoying. Nikasema sasa kama nimepewa ruhusa, bibi yangu ako vizuri, sijamwacha. Sijamwacha kama ndugu yangu hapa mwingine anaacha bibi yake kwa nyumba. Akisumbuka. Anakuja TikTok. So mimi sasa ni bibi yangu ako vizuri. Nimekuja kupigana vita hapa na kupiga story. Kwanza leo sitaki vita by the way, nimeokoka. Leo sitaki vita guys. Leo hata vita sitaki. Leo nataka tu tukue watu wazuri wote. Msinitafute vita na mimi nisitafute mtu vita. That's the agreement today. Leo ni kuongea tu, kupiga story. Story ni mingi, masaa ni machache. Bibi ama bibi. Si unaelewa chenye naongea? Si unaelewa chenye naongea? Wewe kama umeelewa pipi ama umeelewa bibi is up to you. As long as the message you can understand what I'm saying. Sasa nini mnajifanyanga wajuaji nyinyi? Hii mambo ya ujuaji mmefikisha wapi? Mambo ya ujuaji imekufikisha wapi? Ha? Surely. Si niliwaambia hii mambo ya kiherehere kujifanya sijui matamshi, sijui pronunciation, nyinyi ndio mnajua hii mambo, mwachane nayo. Kwa sababu haijai kulipa. Tunapenda police. Ah, najua mnapenda hivyo. Hii TikTok tutakuja kuona siku moja. Chai ya Mwiti. Mwiti nimesikia amekanyaga mtu vibaya sana. Una smile kama panya. Kuja hapa kwanza niangalie hii panya yenye naongea. Wewe sasa unakaa kama huyu siwezi mjibu guys. Huyu anakaa marehemu 1996. Anakaa marehemu tupa tupa. Anakaa marehemu mzee tupa tupa. Hey, siwezi. Siwezi mjibu huyo. Eh? Maana marehemu mzee tupa tupa. Ah, wow. Guys, focus. Focus, focus. Wachana na kunitafuta vita guys. Vile nimeambia nimetoka kazini nimechoka sana, ninajaribu kuingia kwa mood. Hii mnanitoa kwa mood. Nimefanya kazi.
Na hii mbona leo nyumba yangu iko na joto hivi? Mbona nyumba yangu iko na joto hivi leo? What's not happening? Mbona nyumba yangu iko na joto hivi nasikia? Ama nyinyi ndio mmenileta mbio mbio mpaka sasa. Sasa sometimes unaletanga mbio mpaka joto inapanda juu. Okay guys, ni update kama kawaida. What has been going on on TikTok? Washa hizi nimewasha. Ni update, nipeleke na mtaratara haraka haraka muanze. What has been happening? Nipe haraka haraka nikumbushe what has been going on while I was at work. Mwiti ametusi Cohen wako, Cohen si wangu, takataka ya municipal. Hiyo vita yao imefika round 2. Amechipiwa Cohen, amemchibu ama bado? Cohen amemchibu ama bado? Shoga ako Kenya? Okay, shoga tena mgani ako Kenya? Cohen amemjibu ama bado? Mnichukue pole pole ndio nione kila kitu. Bado. Okay, tunangojea Kibarangoto ako Kenya. Oh. Ako Kenya sasa ni tombe tombe. Sasa ni tua tua. Sasa ni tua tua. Huyu tena amekuja na sudu nyingine anataka kuniambia na smile kama panya. Lakini huyu takataka. Si huyu, kuna watu wengine ni wachawi hii TikTok. Nana ameitwa mchawi. Nani ameita Nana mchawi? Nani ameitwa Nana mchawi? Eh? Tombe tombe. Nani wako ndiani? Na nini ingine imefanyika? Tumesikia ya Cohen na Mkamba. Mkamba ndiye ameita Nana mchawi. Okay. Kachukulie sasa. Okay, tumesikia. Wow, wako Diani Cohen. Okay, nimesikia hiyo. Tuendelee next. Samir tuma nichukue na mtaratara, update me while I was away. Ametusiwa proper. Hiyo nitasikiza baadaye. Ana tombe tombe. Nimesikia hiyo. Next. What else happened while I was away? Oh. Mwiti amecharasa Koro. Oh. Nani? Nani amecharasa Koro, guys? Collins amecharasa Malisafi. Kwani walikuwa na kanyagana? What happened? Walisema wao kazi yao ni kumind other people's business. Walianza kumind their own businesses. Mwiti amecharasa Cohen. Mwiti siku hizi akanyangangi vizuri. Chovri ametusi Cohen. Ah, Chovri anapigana kwa sababu anatusi Cohen kwa sababu amemchukulia bwana, ndio maana. Steve ako Kenya, nimesikia hiyo. Eti Cohen alipata mimba kwa threesome. Si ni ukweli, ni uongo? Cohen, ah, wachana na mambo na Cohen guys, let's move on. Let's move on from Cohen, let's talk about other things. Kwani hiyo peke yake nimefanyika TikTok? The whole 24 hours have been gone. Mnaniambia story mbili. Hakuna mtu mwingine mwenye amekanyagwa kuliko hao wawili. Hakuna mtu mwenye amekanyagwa. Malisafi walikuwa wanaulizana nini na Koro? Ama Collins alikuwa anatafuta nini? Mwakiwa alitombe na ukali. Eh, walifanya tombe tombe na ukali. By the way, hiyo nilisikia nika sasa ay, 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 ay. Tombe tombe na Mwakio. Mwakio at that age anapanua miguu, anamwambia ramba kuma. Na vitu za white zinatoka ndani. Hapa tapata, hapa tapata. Kale anasikukula kukula kivingi. Anazimumunya kumumunya. Okale anazimumunya kumumunya. Ah. People are going through a lot. Eh? Imagine mtu kama sahii ushikilie Mwakio venye amecha hivi, apanue mapaja pengine ni ya black huko nje yamechomana chomana kwa sababu ni makupu. Uweke mdomo huko mushike vizuri kumwagie kwa uso. Can you imagine hiyo scene? Hiyo nyumba inanuka tombe tombe, inanuka kwa mdomo. Yeah? Inanuka kwa mdomo. Ah, yes. Wow. We lost the power for 4 hours. It was like last week, I think. Was it last week? Yeah, I think it was on Saturday ndio ilipita huku. Katuangushia stima for 4 hours. Uzuri ilikuwa usiku. Mimi sasa nimeamka usiku na shangaa simu asicharge. Naenda kuangalia kuwasha stima, hakuna stima. We, joto ndio hiyo nimeanza kusikia. Tangu hadi ilikuwa usiku na climate kuwa mbaya, tungekufa. Hatujazoea stima kuenda huko kwetu. It was the first time nimeenda nimekaa bila stima for 4 hours, but nilikuwa nimelala, ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku.
Ilipita huko ikatufanya vibaya. Ruto ametoa impromptu speech 2050, 2050 nimesikia ni vision 2050 ama 2060. Nimesikia kuna vision ya then imeletwa. Tumeshinda ku attain vision 2030, tumeenda vision 2060. Poleni, ah, tushapoa. Tushapoa. Hi captain, unaweza wewe 2060. Vision 2060. Vision 2030 imetukosa. Guys, kitu yenye imenifurahisha ni kitu yenye nimeona kwa news. Nimeona that Kenyan debt imefika 13 trillion, but of the 13 trillion, which is actually 74% of our GDP, out of the 13 trillion, 56% of it is internal debt. Meaning hiyo internal debt, this is the ile pesa zenye wanatuibia, yenye nawaambianga the Kenyatta family and the other goons family wenye wanaiba pesa, wamefungua mabenki huko, wanatukopesha pesa, wanatuchengia mabarabara za uongo, tunawalipa tolls for the rest of our lives. Hiyo sasa, so ndio mimi nataka mfanye bidii, mupigie mtu mwenye anaitwa Sifuna ama Jimmy Wanjigi aingie kama president, then we will default on internal debt, because out of the 51, the 56,000, 56% of the 13 trillion that is actually internal debt, it was never approved by parliament. So we never approved it. Our representatives, our members of parliament never approved that kind of debt. So it's illegal debt. And if it's illegal debt, we can default on it. So technically, as Kenyans, out of the 13 trillion, we only owe 46% of our debt. So please, kama utachukua kadi, chukua kadi na make sure hata kama Sifuna hajachelewa vizuri, mkiona Sifuna anaregearegea, pigia Matiang'i, wachana na yeye, huyo ataenda kutuua tena tuingishe River Yala. Achana na Matiang'i kabisa. Achana na yeye kabisa, huyo ni mtu mbaya. Walishikana na Uhuru Kenyatta wakaua watu, walikuwa wanapatikana kwa magunia kila mahali. Wachana kabisa na Matiang'i, very bad dictator. Kalonzo ni watermelon, we don't want anything watermelon, mtu mwenye hajisimamii. Huyo hata mkimpea president anaweza resign akuwe deputy president, apee Ruto aanze kugovern. Niliwaambia focus na watu wenye people who actually are going to the good person hapa mwenye anaweza bring actually the change, mwenye ako na kifua na akili, mwenye anaweza default hiyo debt, kwa sababu hatulipi debt yenye hatukuchukua sisi, hatulipi vitu zenye sisi hatuku sign. Sijui Eurobond zikaingia wapi, sijui what gave us what, eh? Muangalie vizuri kati ya Jimmy Wanjigi na Sifuna, guys. This time round usiende kupigia kabila yako, guys. Pigia governor kabila yako, pigia senator kabila yako, pigia kila mtu kabila yako. Lakini ikifika kwa president, pigia mtu mwenye atakuja kuleta mabadiliko. Otherwise watoto wa watoto wetu watakuja kusumbuka sana. Otherwise watoto wa watoto wetu watakuja kusumbuka sana, kwa sababu sisi tunaenda, sisi hata hiyo Vision 2060 hatuioni. Wengi wetu hiyo Vision 2060 tutakuwa wazee, tutakuwa Njuri Ncheke. We won't be there. So right now we are fighting for our kids. Sisi maisha yetu already, wengine wetu kama mimi niko 33 years, 32, lakini najiongezanga mwaka moja. Sisi wengine wenye tuko 33 years and above already we have lived a half of our lives. Sasa Ruto ni two term. Unaona takataka kama hizi ndio zinaturudisha nyuma, guys. If there is still somebody who says Ruto is two term. Kama nisiongee vibaya nikifika hapo tu waniambie wewe ni American citizen, you are not allowed in Kenya. Acha ninyamazishe. But then nawaletanga mambo na siasa hapa. Nifike Kenya nishikwe makende. Hamkuji kunisaidia nikiwa nimeshikwa makende. Nikiwa nimeshikwa makende niko sure hamkuji kunisaidia, wacha ninyamaze. Eh? Wakisii wanasema eng'oba nere emenyete. Kwa Wakisii tunasemanga eng'oba nere emenyete. Usijifanye mwanaume ukishikwa makende, makende yako ndio inakatwa peke yako. Eh? Makende yako ndio inakatwa peke yako, wenye ulikuwa una entertain hiyo siku watakuwa wamelala. Nyamanzia tumone hali pato pa Coin wako 50, wachana na coin. Wachana na coin. Sasa hii nini inaniletea LGBTQ Sent Universe tu mambo ya Okay, tumemalizana na politics, guys. Nichukue na mtaratara, guys. What else happened while I was away? Anything else that happened while I was away? Najua leo niliwaambia hapa hakuna haraka, guys. Kama uko na haraka ya kwenda kulala, wewe lala tu, kwa sababu leo sisi tunaenda pole pole like It's one step at a time. There's no need to rush. It's like learning to fly or falling in love. It's gonna happen. Supposed to her. Mwiti ametusi kwa niache kwa nini mpaka mnashangaa hivi? Si ile matusi ya kawaida. Si ile matusi ya kawaida wa mlambezi wa mnyonyezi, Malaya, Ama kuna ingine yenye imekuja mpya? Amemtusi kitu ingine mpya yenye hatujasikia. Najua hiyo ndio inaweza tushtua siku hizi. Kama ni ile ya kawaida, ah. Kama ni ile ya kawaida guys, it's normal. It's very normal. Kuna matusi mpya yenye imetoka ni hiyo tu. Ah, hiyo tumechoka nayo. Mtu anafaa introduce matusi zingine kali, hiyo tumechoka nayo. Sasa kila mtu anamtusi hivyo. Ni kama kutusi pilot shoga. Si amezoea kuitwa shoga. Sasa it's very obvious. Let's talk about visa for US. I have nothing to talk about visa in the US. Worry. Wakati Trump is still in office, we should not even talk about it. Don't even think about it. It's not worth it. It's not worth your time. Wachia Trump akitoka 2027, hiyo 2028, alafu wewe isauka. Si nilisikia huko mlisema kwa ameingia kwa jeshi ama niliona vibaya? Nilisikia Auka ameingia kwa jeshi ya US. Ama sivyo mlisema? Ama Auka hana makaratasi ndio maana ameingia kwa jeshi apewa makaratasi. Ni hivyo ama ni uongo ilikuwa military? It was crowd. Green card. Where are you? Haueleweki. Wewe ndo ambie mamako where are you haueleweki takataka. Si ukuje na main account ndio uniulize one niko. Ruto. Huyu ni Ruto anakuja kuniuliza where I am. I'm where I am. Sabrina has your baby. Mimi pia mko na maneno. Ni nini? Aliingia kwa military, ako mgonjwa, ako hospitali ama ni nini? How is Fox News? Ni America amesema ako military. Mlimuona akiwa kwa hiyo military? Mlimuona hivi ama ni mambo ya watu ndio mnaambiwa? Mlimuona ama ni mimi msiniambie vitu mliambiwa. Kalifu. Mlimuona ama ni mnaambiwa tu stories ndio mnaletea stories za wangu? Ni advice bro. Mtu, no advice. Mimi si mtu. Nenda Rishi Kamunga akuchukue Canada. Ndiye amesema hakuna, msisikize mambo ya watu. Kama alikuwa hapo mungemwangalia hivi mumuone. The wife confirmed. Hakuna wife. Wife ni mgani? Pretty woman ama? Wife wako ni nani? Auka kuna wife? Mimi ndio wife wake. Sasa captain, where is Sandra? Sandra sijamuona leo. Sandra amekuwa live for 3 days guys. Mr. Auka tena ni mgani? Mr. Auka ndio bibi ya Auka. Huyo Mr. Auka ako wapi? Ako US ama ako Kenya? Where is Mr. Auka? Ako Kenya, ako US. Simuandike sasa ukisema yes sijui umesema ako US ama ako Kenya. Dubai. Dubai. Niligogwa niende Rish. Kenya. Ah, so hivyo Auka pia yeye ni kinyonge. Kwa sababu kama bibi yako Kenya lazima mnyonge. Kama bibi yako Kenya lazima mnyonge. About the missiles. Ah, we. Missiles tena mimi sitaki kuongea tu ya missiles. Alifuliza Dragon King. Ah. Misi Auka alifuliza mboro. Haki nyinyi. Hii kwanza, hii weekend kwanza wacha niwaambie guys. Hizi ni chini, hizi hata mfai kujua guys. Hii weekend is going to go down. Hii weekend is going to go down guys. Mununue data mapema, msimalize data. This weekend is going to go down. Mutashangaa what you will hear this weekend. The things you are going to see this weekend, you have never seen them. So whatever you do on this weekend guys, na chai hiyo si yangu. Hiyo sitaki kuambia itatoka wapi. It's going to go down. Mtaona maajabu mpaka mseme, eh? Eh? Captain said, hii weekend guys is the weekend now. Chai itashika kutoka weekend ikianza mpaka Tuesday. Itakuwa kimbi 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 kimbi. Hata sikunywi pombe, ndio nataka nimalizie hii pombe yenye niko nayo hapa nimalize. Nataka nikuwe sober. Sitaki nijipate nimeingisha kwa itakuwa get mark, get ready. What inasema get ready, one mark set go. Sio lazima si whatever venye inaitwa. Sasa funga macho, ambia mamaka afunge kuma, nitakufungia macho. Idiota. Idiota.
Guys, leo kwa pite pite zangu nimekutana na Wakikuyu wengine. Kumbe Wakikuyu wengine wanakuanga wajinga hivi. Nimepita Wakikuyu wengine wako Gulf wakinichamba. Wamepanda Wakikuyu wanne kwa platform. Tu wananiongelea mimi na bibi yangu. Kumbe Wakikuyu wanakuanga washenzi hivi. Wakikuyu wanakuanga wajinga hivi sometimes. Yaani mnafungua live bado mpigiane simu na mko Gulf mnaosha matako. Sasa huyu ananiambia sitaki ku-host mtu. Mnaanza kuongea juu ya captain. Na venye nilikuwa nimewaheshimia hivi. Timu hapo mnafungua midomo tu, nitakuja kuanika hapa, niliwachukua vizuri, nikawaweka vizuri. The other is coming. Wacha kwanza nikunywe pombe vizuri ndio niwaleta hapa kwanza. Si wote, sinajua si wote, ndio maana nimesema kuna kuanga na wengine wenye hawana akili hivi na venye nawaaminia. Nitawakanyaga hapa, nitawaleta hapa. Nakutaka bwana ya mtu bana. Mimi ni bwana ya mtu, unanitaka aje? Unanitaka aje? Mimi ni bwana ya mtu. Unanitaka aje? Guys, hii pombe leo haingii vizuri. Ama nipige shot mingi mingi. Kuna kitu yenye nataka kufunguka hapa guys, lakini nimeshindwa kufunguka. Hebu niweke kwa mudi kidogo ndio nifunguke. Kuna kitu yenye nilikuwa nataka kufunguka hapa lakini sijui niwaambie, sijui tuache ikuwe ya weekend kwa sababu enyewe leo nitumie za diver funguka. Hata amenikumbusha nilikuwa nafaa kutumia bibi yangu pesa, lakini wacha nimtumie kesho. Nikianza kutuma pesa sasa hii. Hi baby, how are you? Kwaje? How are you? Abuju buju.
Yes.
Hey, how are you baby?
I'm fine.
Nini hiyo kwa nini kwa kona? Msumari imegongelewa. Kwani mlisulubisha Yesu?
Umeanza kunichokoza.
Okay baby, nilikuwa nataka kukuchokoza hivyo ukasirika kidogo. Umesmile sana mpaka nikasema acha. Ah, Sidi, pia wewe ni Mumeru. Bibi yako vacation na shoga. Wacha wadinyane mkundu. Wakimaliza kudinyana mkundu watiane. Waweka hata carrot kwa mkundu. Ah, hiyo si news guys. Niwaambia achana mambo ya watu. Mtaishi miaka mingi. Achana na mambo ya watu guys, mtaishi miaka mingi. To focus, to focus. Kuna there is more important things to talk about. There's more important things. Huyu sasa ana request na mkataza, sitaki ku-host, anaendelea ku request kila time. Sijui nifunge guest. Sijui nifunge guest guys. Ah. Hey. Pombe leo ai. Funguka, wacha nikunywe kwanza kidogo ndio kesho mkiniulizia niwaambie nimelewa. Angalia hii chupa venye inatoshana guys. Hiyo ukikunywa wewe nikupee hiyo ukunywe. Unaenda Shakahola immediately. But they do not drink. If you are not a drinker or you have ever started to drink, don't drink. Drinking is not good for your health. Do not drink. If you are not a drinker, do not drink. Or if you have not started, don't ever try it. Drinking is not good for your health. Okay? Kwanza, drinking is very expensive. More so if you like good stuff. Kama mimi napenda Test moja, sipendi pombe yoyote. Hata unipee ya 500,000, hata unipee ya $600, I just like one drink. Hennessy VS. Sitaki VSOP, sitaki what. Mimi nataka tu Hennessy VS. Sounds cheap but it's very expensive. If actually I do mathematics, nifanye hesabu ya pombe kama hii, unaona kama chupa kama hii is $101, 101, $101. So if you drink four of those, that's already 400 and probably $410, 400 and $404. $404 times sisi ni Wakenya, kila kitu tunasema tubadilishe kwenda Kenya ndio tuelewe vizuri, ndio tuume vizuri. Hiyo ni kama 400, na hapo ni wakati nimesema unakunywa moja kila kwa wiki, which mlevi mzuri kama mimi, Lazima ukunywe probably more than that. So ukikunywa tu, tuseme ukunywe hiyo hivyo, hiyo ni already 51,000 imeenda, na hapo umekunywa moja kwa wiki, lakini most of the time utakunywa probably nne, tano. Sasa ukikunywa more than five, already 60 100K imeenda kwa pombe. So choose wisely. Choose wisely guys, usikuwe mlevi na usivute bangi pia na cocaine pia, wachana nayo. Na kama Sandro alikuwa anagonga cocaine hapo. Kwanza hiyo cocaine hivi kasnot kamoja hivi, kasnot kamoja hivi ni $25. So kasnot mara mbili, already umekunywa Hennessy mzima, na ukisnort once unataka ingine na ingine. Na felo sijai jaribu felo. Felo ni nini kwanza? Mimi nasikianga tu na nimeziona kwa duka lakini sijai, I've never tried it. I don't like anything that yenye inatoa moshi. Felo ni inatoa moshi ama felo inakuliwa ama inawekwa nini ama ni koperi. Zile zenye unaweka chini ya ulimi. Shisha siwezi kunywa mimi. Nikikunywa shisha na tapika, naweza enda Sayuni. Nikikunywa vape hiyo sasa ndio ujinga ya mwisho, sasa inafunja mbafu. Unajua afadhali uchome maini kwa sababu maini ina regenerate. Mbafu ukimaliza sako hakuna zingine zenye zinakuja. Mbafu haziwezi regenerate. Afadhali maini ina regenerate. Ukimaliza mbafu zimeenda, zikienda zimeendanga. Sasa unatopolewa hapa, unawekewa nini ya kubreathe in kwa sababu huwezi breathe in na mbafu vizuri. Unakuja hapa sasa unatopolewa, hata kuongea huwezi ongea. Ni kubaya guys, tuombeane. Tuombeane Mungu atuonee huruma tuishi maisha mazuri, mazuri, tuishi maisha mazuri yenye afya njema, kwa sababu life is very scary. Let me tell you this, the most painful thing that actually I never get to understand is people who live a very good life. I've seen people live a perfect life. They don't drink, they don't smoke, they don't do anything bad, but they die from some silly diseases, and I'm like, what the fuck, man? Like this was like, lakini wacha nikwambie, Mungu anachukuanga wale watu wazuri mapema, ndio kwa sababu wao already hataki wakaa hapa sana waharibu, waende mbinguni, waende kuenjoy huko mapema. Ni kama mbinguni kuna raha sana guys. Hata kama tunaogopa kwenda mbinguni, mbinguni kuna raha kwa sababu Mungu hawezi wachukua hivyo. Wazuri ndio wanatangulia guys. Sisi wenye tumebaki hapa ni sisi ndio wabaya. Sisi ndio wabaya. Usifikirie ati sasa Mungu anakupenda sana ndiye amekuacha hapa. Amekuacha hapa ndio utubu dhambi zako before akuchukue. Anakuonea huruma na kuongeza miaka ukae hapa kidogo utubu dhambi zako na umekataa kutubu. Oh. Sifurahie sana. Usifurahie sana ufikirie wenye wamekufa ndio wafanya dhambi kukuliko wewe. We are all sin. There is nobody, hakuna mtu mwenye hafanyi. We are all sinners. We sin through our thinking, through our thoughts. We sin through doing, even sometimes we sin through seeing. Hii macho sometimes inatuletea shida. Hii macho sometimes inatuletea mashida. Cohen na Shoga ni wa motoni. Cute yake apendangi Cohen kabisa. Cute ni team captain forever. Nimekumaki Cute. Nikirudi kupeana chai, wewe ndio nitapeana chai, nitapeana chai wa kwanza kwa sababu mimi napendanga watu wenye ni royal. Samiri ilikuwa ufunguke. Lazima nifunguke. Lazima nifunguke guys. So mimi najua sitaki niende mbinguni peke yangu alafu marafiki zangu mbaki hapa chini. Mimi nataka nikienda mbinguni niende na nyinyi. Nataka nikienda mbinguni niende na marafiki zangu. Sitaki niwaache hapa duniani mkisumbuka. But do you know the truth is this, that life is very short, guys. Do you guys realize that life is very short? Today you are here, tomorrow you are not. A blink of an eye. You don't have even to do anything bad, guys. Unaweza enda kuingia kwa bafu kuoga, uslide, uangukie kichwa chini, you are gone. Utoka upande gari ama ukipita, yani you know tomorrow is not promised. Kuna wenye watakaa hivi leo chini, si Sakapela alikuwa amekaa kwa kiti, alikuwa live, akatoka live akakaa kwa kiti hivi. Hata taki pap, gone, deleted from this world. You will never be seen again. Na watu ukikufa, wacha nikwambie, wacha, let me tell you the truth of what will happen when you die. The people who truly love you, they will cry. They will cry for probably like 2-3 days. After that, guys, they will start thinking of what clothes, yeah?
Wataanza kufikiria, Wataanza kufikiria nitavaa nguo gani kwa matanga ndio nionekane vizuri. Speech yenye nitaongea kwa matanga ndio watu wakuje kusema aliongea vizuri. They will start planning about how they are going to show up for your last day. They will forget. In fact, let me tell you this. They will be laughing. They will be laughing. Watakuwa wanacheka wakati wanaona unaingishwa kwa shimo, tena watalia kidogo hapo kwa sababu wanasema, ah, ile overthinking. Si eti kwa sababu watakumiss, wata overthinking kidogo. And let me tell you this, everybody will, just because you have died, life will continue as usual. Within a span of 2 weeks, you are not even, nobody even can remember you. The only thing they will remind them about you ni ile mchanga yenye haijakauka kwa grave. Otherwise, everybody could have already moved on. Everybody is happy, doing their own things like you never existed. Eh? Niliona huyo kwanza, niliona mwingine hapo, jamaa mwingine alikuwa MP huko, huyo mwenye waliua kwa helicopter. Bibi yake alikuwa already ameanza kushikwa na akina Sudi, wameanza kumshika, kumpatia, ameanza kuambiwa, "We will take care of you," before hata waweke bibi yake chini, before waweke bwanake chini. Eh? Ukiwa na bibi mbaya pia atachukuliwa before hata uwekwe chini, ashachukuliwa, asha move on already, akona anafikiria tumalize hii matanga lini niende nidinywe, nimengojeanga nidinywe hivi. Maybe the only people who will always think about you will be your kids. And it is if you are a good dad. If you are a good dad, if you are a good mom, maybe your kids will always miss you. Na wao pia watakumiss wakati mtu amewatusi ama wakati wamefanyiwa kitu mbaya. Maisha yao ikikuwa mzuri hivi, hata watakumbuka they need mom. People only really miss people when they miss what that person used to give them. So what do I have to tell you? Live your life to the fullest. Make yourself happy. Do things that make you happy. Usiogope eti, oh, if I do this, she so, so and so, nitamlet down, sijui nitafanya nini. Hapana. You were born alone, you will die alone. You were born alone and you will die alone. Enjoy your life where you can. Enjoy your life where you can. Tomorrow is not promised. Tomorrow is not promised. Don't live your life fearing people. Unaogopa kufanya things that you, unajua kabisa, mimi kabisa Mungu aliniumba nafaa kuimba, lakini unaogopa nikiimba captain atakuja kunichamba. Mimi I was born to do this, lakini unaogopa kufanya bana. Be your authentic person. Live your life and feel fulfilled. Na usiwahi jinyima kitu kwa maisha eti, oh, sijui, oh, I'm saving, oh, I'm sacrificing for who? Don't starve yourself for other people. We know people when your Mandela gave out his 26 of his years, so that South Africa can be liberated. South Africa sahii bado ndio wanakimbizana na they are chasing their own Africans. The same South Africa that Nelson Mandela gave 26 years of his youth, good life, akapeana so that South Africa can be liberated. Still South Africa is chasing, inakimbisha Waafrika, inaacha wazungu. Wazungu hata wamejenga nchi yao ndani ya South Africa. Eh? Don't try to be a hero. You are not Jesus Christ. It's only Jesus Christ who was designed to give his life so that we can be saved. You are not Jesus Christ, oh. You are not Jesus Christ for anybody. Look of the likes of Msando. They tried to be heroes, and now their families are suffering. Don't try to be a hero and then cost everybody else. Make everybody suffer because of your bad choices. Ndio maana Wakisii walikuwa wajanja wakasema hivi, Wakisii walisema hivi. Wakisii walikuwa wajanja walisema, eng'oba nere emenyete. Kama huna rafiki Mkisii, mtafuta rafiki Mkisii akwambie inamaanisha nini. Eng'oba nere emenyete. Eh? Eng'oba nere emenyete. Kama huna rafiki Mkisii, tafuta Mkisii akuambie inamaanisha nini. Eng'oba nere emenyete. Yeah. It's not every time you are supposed to be a hero, my friend. Unless you were born to fulfill a purpose, then you will go through that. But otherwise, usijiweke kwa mambo yenye mambo ya kuhusu. Oh, what?
Pole, turudi kwa mada. Nimeanza kuwahubiria na mimi pia nitakuja kuwa pasta mbaya sana guys. I think nikikuwa pastor nitakuwa pasta mbaya sana. Unaona sasa nimeanza kuhubiri. Nimetoka kutoka kuwapea moshene, nimeanza kuwahubiria tena. Hivyo ndio naanzanga guys. Na nikianza kuhubiri nitawahubiria usiku mzima. Tu focus. Tukunywe chai. Funguka sasa. Pombe itagusa vizuri, wacha iguse kwa esophagus. Nataka pombe ifike kwa esophagus, mimi waliendelea kuniweka kwa muda. Wacha pombe ifike kwa esophagus guys. Pombe ikishafika kwa esophagus, lazima nitafunguka. Lakini nafaa kufunguka juu ya nini leo guys? Chai ni ya weekend guys. Chai tu tungoje weekend. Leo tu chill tu. Leo hata nataka nipandishe watu hapa tu tupige shoto shoto shoto. Tukiendanga Samil hi hi. Hadi Sandy Samil. Sandy guys, Sandy amekuwa live for 3 days non-stop, 5 days non-stop actually. Tumwache apumzike leo guys. Tumwache apumzike leo tena tukimleta hapa tena kila siku kila siku. See, it's becoming too much guys for her. You know she's also human. Hmm? Kila siku kila siku kila siku huku TikTok akunywa atufurahishe. We are not being, We are not being nice to her. Hmm? We are not being to her. Wacha apumzike leo guys. Hmm? Wacha apumzike, hayuko hata live leo. Wacha apumzike kidogo. Kinembe pigwe baridi, imefanya kazi mingi this week. Tukutane naye weekend. Atuletee pesa yenye ametengeneza kutoka kwa Kinembe. Simple. Simple as that guys. Acha tumpe time yake leo. Leo tusikuwe na pupa guys, tuende tu polepole. Wenye wanalala mapema walale. Babe, umelala kwa kiti? Enda bedroom. Oh, uchalala. Usilale kwa kiti babe. Uende kwa bedroom. Can I get you? I'm trying. Yes.
Sijalala babe.
Okay. Okay, usilale baby. Uende kwa bed ukisikia kulala.
Okay.
Guys, nani anapiga shot akucha nisaidie kupiga shot nione kama nini naweza ingia leo. Imekataa kabisa. Tutalala mbinguni. Cute. Nani ako na pombe tupige shoto? Tupige tu shoto kama tano hivi ushuke. Sikuweki sana. As long as ufungue kamera. Eunice, hebu kama hapa juu. Tupige shoto kama tano hivi.
Hey Samuel.
How you doing?
I'm doing great. How you doing?
I've never been better. Nimechoka, nimetoka kazi but I'm doing good.
Dang. Kidogo tu. Ah, shit.
Kwa watu wa Minnesota wanaishi vizuri.
Umenianza, usinijaribu.
Najua ni Kisii.
Oh yeah. Talk to me.
I'm good. Where is your shoto shoto?
Sina shoto saa hii jua yote. I'm drinking water.
Kwani ni saa ngapi hapo?
Saa 9. It's almost saa 10.
Ni saa 12.
Mm-mm.
Tumewacha. Hapa ni saa 12.
Really? Oh yeah, that's right.
Idiota. When I tell you something you listen. Look.
I don't believe you sometimes.
17 59.
Yeah, that's true.
Si saa 12.
Ni mapema, nipatie 2 hours. Hata pombe ya jana hata haijatoka kwa akili. Pombe itatuua.
Sasa shoto hatuwezi piga. Na umesema uko na you are always ready kupiga shoto.
Who said so?
You said there comment section.
Patie 20 minutes basi.
Jana ulikuwa unalewa na nani?
Mimi. Mtu anaweza kosa.
Ah. Wewe ni marepa. Wewe na Queen A isimu WhatsApp group. Nani ako na pombe guys tupige shoto shoto huyu. Huyu ajipange 20 minutes ndio arudi.
Sawa, Samuel, acha nishuke. Takuja baadaye.
Hizo ni dreads umeweka?
Hata sijafanya recharge. You see the way they're looking crazy right now.
No, they look good. They don't look bad. They look good. Ni venye unajua chuo imekugonga mingi hivi sasa sometimes hiyo.
No, this is a dye. I want to dye them out to a different shade.
Oh, nice. Eka hiyo brown and black itakaa poa. Roots ikue brown, kochu ikue black.
Ndio nataka kuweka. That's what I want to do.
Gilo ako aje? Nitumanishie, by the way, there's something I want from her.
Nini hiyo nikulete?
Unaenda Kenya?
Eh, sinaenda Kenya in a month.
Sawa, nitakwambia. There's something I want from her.
Okay. Mdm tu kwa namba yake alafu ataniambia tu nikulete. Sawa.
Sawa basi, later.
Okay, later ukuje, tukuje tupige shoto.
Sawa.
Okay. Idiota. Idiota, unaniambia unapiga shots alafu nafika huku tu unasema unakunywa maji. Eh? Unaniambia unakunywa unapiga shoto, ukifika huku juu unakunywa maji. Ehe. Nani ako na shoto tupige mbili alafu ni mbili pas tatu. Najua mnaogopa pombe. Tupige tatu alafu Oscar Whiskey. How you doing? Nani ako na pombe tupige shoto tatu alafu ashuke? Sitaki kukuweka sana. Just nataka niingie mood leo imekatana. Nakupenda kama ball gum. Mimi nakupenda kama tamtam. Ah, niko poa. Una shoto leo tupige tatu alafu uende. Mtu akupenda kupiga shoto. Natafuta mtu wa kupiga shoto Oscar. Sheri. Sheri unafanana bibi ya Marisafi Sheri Sheri. Sheri unafanana bibi ya Marisafi Sheri Sheri. Ni country gani please? Ah. Niko UK. UK ni country guys. Captain Shoto. Nani? Sasa unasema shoto shoto huku chini, si uniambie nikupandishe tupige shoto. Call Sandra, Aki Sandra mtamuua na pombe. Wacha pumzika, hata mimi mchana sijakunywa pombe siku mzima, nilikuwa nimelala the whole day. Ai, lazima upumzishe mwili kidogo bwana. Wewe captain, wewe mimi captain yes. Niletee mtu wa shoto shoto, tupige mbili tu hivi ama tatu, ashuke. Kwanza sijui mbona leo napiganga shoto alafu nasikia kukochoa guys. Ama nimekuwa na nimeseeka, nimekuwa na brother issue, unavaa kukochoa kila time. Sinasikianga watu wenye wanakunyonga pia. Nimekunywa maji, oh pole. Pole pole pole. Nakumbuka nimekunywa maji chupa mzima ndio maana nasikia kukochoa. Nimeshindwa NSC naanza kunipea hata kukochoa. Pole guys, nilikuwa nimekunywa chupa mzima, hii ni ya pili. Ndio maana eti hiyo ni nyege. Ndio maana nimesikia kukochoa. Karibu nisikie hizi. Nani akuja hapa juu guys tupige shoto? Nani akuja hapa juu tupige shoto? Eti prostate cancer. Mimi venye nadinyana nipate na prostate cancer. Prostate cancer ndio hiyo ni yako. Wewe ndio dinyanangi. Ukidinyana hivi vizuri unamwaga kila saa huwezi. Huwezi kuwa na hizo ujinga. Hizo zinakuja na wazee wenye hawana. Unaona kama Malisafi sasa ameenda bila kudinyana for a long time, anaweza kuwa na prostate cancer. Mwambie Malisafi aanze kumwaga mwaga. Ukienda hivyo sijui 6 months upewi nini kuma. Unaweza pata prostate cancer hiyo. Mwambie kwanza yeye miaka yake it's very dangerous. Aenda apimwe afanyiwe screening mapema. Kipatikana tuchange pesa mapema tolewe. Hiyo inakuanga very dangerous kwa watu wenye wadinyanangi. Kwa sababu Mungu akupea mboro halafu unachocha nikwambie Mungu alisema enda mchaze dunia. Kwanza mwanaume Mungu hakukuwekea limits. If you are a man and kama kwanza Waislamu mnaweza oa hata mapipi sita 10. Oh, mapipi hata 16. Kwanza juzi nimeona juzi hapa Mosiri ameleta wasichana. Nimeona ameleta wasichana watatu wanatafuta bwana mmoja wa kuoa. Nikashinda kuona kuna wanaume Kenya wenye wako na pesa. Eh? Hakuna wanaume Kenya wenye wako na pesa. Unaoa watatu ma twins alafu unaongeza wengine wawili wanakuwa 5. Wanakuwa 5. Amnanga pesa guys huko Kenya. Kwani what happened? Na venye nakujanga Kenya hivi naonanga magari kubwa kubwa. Na venye naonanga huko Kenya mnakujanga mko na magari kubwa kubwa. Ah, disappointing. Very disappointing. Sisi ndio captain. Guys, nipe mtu wa shoto guys, mnanifanyia aje hivi sasa? Hakuna mtu hapa tunaweza piga na yeye shoto tatu ama mbili. Are you guys serious? Like seriously? Mukos, yani hii Oscar, hawa watu si walevi. Kumbe uko na tatu, yani uko na tatu moja. Captain Samilio ni china yangu. Nipe hiyo wewe ni iko Jinunulie pombe pia wewe. Kama una pesa you should not drink. You should not drink kama una pesa unless uko na cancer unaenda kukufa next week naweza kununulia da.
Ukunywe ya mwisho. Kwa sababu mimi naweza taka mtu
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.